Ulikuwa unazungumza Nasri.
Yeah, so of course ni kijana mzuri, ana uwezo mzuri wa kuzuia, anacheza kwa jihadi, anacheza kwa ile passion kabisa, sio ni aggressive, sio aina ya mchezaji ambaye ni mstaarabu kiasi.
Yeah.
Yani kuna aina ya mchezaji anacheza na ule undava fulani, nafikiri game yake ipo hivyo. Kwa hiyo akiwa anacheza anakuwa na shine zaidi akiwa na kiongozi pembeni yake, na ndio maana yes
Beki wa kati ni kwa mara nyingine Coastal Union wameproduce beki wa kati ambaye anakuja katika vilabu vikubwa.
Vilabu vikubwa.
Ukimwondoa Bakari Nondo Mwamnyeto, wamesha
ame
Ame
kumtoa Ame, sawa eh?
Ibrahim.
Ibrahim Ame, na sasa wanamtoa Lawi.
ya kwa
Mmoja kati ya walinzi hodari shupavu.
of course, kwa hiyo nilikuwa nasema ana shine zaidi akiwa na kiongozi pembeni yake. Msimu uliopita aliperform bora zaidi kushinda msimu huu kutokana na pembeni yake kuwa na yule Mulumba. Mulumba ni kiongozi, kwa hiyo alikuwa anamuongoza. Kwa hiyo hata anavyoenda Azam FC nafikiri hata kwa umri wake bado ni kijana huyu, kwa hiyo anahitaji kuwa na kiongozi pembeni yake, kitu ambacho nadhani Azam itabidi waboreshe zaidi eneo lao la center backs. Bahati mbaya yule Fuentes angekuwa kiongozi mzuri sana wa Lawi. Sema Fuentes naye majeraha yamekuwa yanamsumbua sana msimu uliopita. Yule Yoro of course ni mlinzi mzuri, lakini defensively sidhani kama yupo kwenye hiyo level. Ana makosa naye mengi sana kwenye game yake. Wameleta ule Landry Zuzu naye bench sana, sijajua kama msimu huu anaweza akajitetea zaidi. Kwa hiyo kwa mazingira yalivyo, nafikiri wameanza tu kwa Lawi, lakini wataendelea kuboresha zaidi kwenye hilo eneo, na wameanza kwa kijana Mtanzania, lakini nafikiri watatoka nje ya mipaka ya Tanzania kwa kuangalia kama wanaweza wakapata mlinzi mwenye hiyo profile niloizungumza, kwamba apate mlinzi mmoja ambaye ni kiongozi. Mimi ninavyomuona hata akiwa anaendelea kucheza yule Yoro, itabidi pia awe na center backs mwingine ambaye atamuongoza.
anamuongoza.
Sidhani kama yeye anaweza akaiorganize, yani kiasili simuoni yeye akiwa kama kiongozi. Kwa hiyo wameanza kwa Lawi, nafikiri wataenda nje kuendelea kuliboresha zaidi hilo eneo la ulinzi wa kati.
Na Lawi, unajua msimu uliopita moja kati ya kitu pia ambacho kimemfanya hajacheza kwa level ya juu, amecheza mechi 19 za ligi. Kati ya hizo mechi 19 za ligi kuna mechi nyingi sana ambazo hajacheza kwenye position ya center back. Kacheza kwenye eneo la kiungo, eneo ambalo timu ikiwa na mpira yeye atahitaji ku drop katikati ya center back kwa sababu ya ule uwezo wake wa kuweza kupiga pasi technically ni mchezaji ambaye anaweza kuzipiga hizo pasi vizuri tu na akawa na mpira na hata wapinzani wakimpress, kuna namna fulani ambavyo yuko vizuri kwenye kulinda mali. Sasa haya ni majukumu ambayo kwa kiasi kikubwa yalikuwa ni mapya kwake, kwa sababu position yake ambayo imemtambulisha kwenye football ya Tanzania ni kwenye eneo lile la center back pale, yani yeye acheze na beki mwingine wa pembeni ambaye ana experience kubwa kama ambavyo amesema Nasiri hapa, Mulumba yule msimu ule, msimu juzi ndo msimu ambaye Lawi tulimuona kwenye kiwango hicho kikubwa. Kwa hiyo hata mabadiliko ya position ambayo amecheza huo msimu uliopita ni tofauti. Mechi nyingi kahudumu kama kiungo mkabaji. Na kwa Azam nadhani ni mchezaji ambaye kwa sababu ni mzawa anakwenda kuimprove kwenye lile eneo la center back ambalo msimu huu kusema ukweli limekuwa lina legalega, limekuwa lina changamoto baadhi, makosa mengi, lakini pia hata quality ya baadhi ya wachezaji ambao wanaliunda hilo eneo kuna namna fulani ambavyo ilikuwa ni ndogo. Kwa hiyo nadhani ni wakati tena wa Lameck Lawi kuweza kujiexpress kama mchezaji ambaye tulikuwa tunamuexpect kwamba anaweza akawa kwenye hiyo level kubwa sana. Lakini kwangu mimi moja kati ya kitu ambacho nakitizama kwa Lameck Lawi ni kama mapungufu, kwa sababu nimeshazungumzia sifa zake nzuri ambazo yuko nazo, uwezo mzuri wa kukaa na mpira mguuni, ana uwezo wa kupiga hizo pasi nzuri sana ambazo ni sifa za beki wa kisasa ambazo anahitajika kuwa nazo, lakini aggressiveness ambayo yuko nayo, ukiwa unacheza hivi vilabu vikubwa ama niseme kwenye level kubwa ya football, kuna baadhi ya vitu vingi sana unatakiwa kufanya kwa kiasi. Sasa huyu ni mchezaji ambaye kuna wakati anazidisha kuwa aggressive, kuna wakati ambao anazidisha undava, kitu ambacho kinaweza kikapelekea makosa na mwisho wa siku wapinzani wakaweza kukuadhibu kutokana na hicho ambacho umekifanya.
E bana, shukrani sana. Hayo ndiyo ya matajiri. LAMECK Lawi ndio hivyo, anajiunga na kikosi cha matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Second half hii hapa na tukiwa na DStv.